Hapa tulipo ni moja ya kata kati ya kata 102 katika jiji la Dar es Salaam. Kata hii inajulikana kwa jina la Mwananyamala, na tuko kwenye mtaa ambao watu wote wanaofahamu kutokana na mafuriko ya kila mara na mateso ya wananchi, na hatimaye jina la Bwawani kuonekana ndio jina sahihi la mtaa. Lakini Rais Magufuli kafanya mabadiliko, na mabadiliko haya si mabadiliko ya maneno, bali ni mfumo na msingi mizuri iliyowekwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, na hatimaye zaidi ya kilomita 7 soko pamoja na mifumo bora ya kuondoa maji ya mvua inajengwa ndani ya kata ya Mwananyamala na hasa katika mitaa yetu ya Bwawani. Kwa hiyo niwashukuru wananchi kwa kuendelea kumwamini Dr. Magufuli. Lakini mimi kama mkuu wa mkoa na timu yangu, kazi yetu ni kuonyesha kila ambacho alikiahidi kwa kuonyesha utendaji wake na matokeo ambayo yanaenda kutoa unafuu kwa wananchi wengi, hasa wanaoishi maeneo ya mabondeni na walioteseka kwa maji kipindi cha mvua zinaponyesha. Rai yangu ni kwamba mitaro hii yote iliyojengwa ni kuondoa maji ya mvua, sio maji ya chooni. La pili, rai yangu, hii mitaro iliyojengwa ni kuondoa maji ya mvua, sio uchafu mnaotupa kutoka kwenye makazi, zikiwemo na chupa, mifuko pamoja na kila aina ya ghasia. Tukifanya hivyo, tutakuwa si tu kwamba tunamadhibu na kumkosea Dr. Magufuli kwa utekelezaji wake mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia tunajiadhibu sisi wenyewe, sababu mitaro hii itaziba, tutakumbana na adha ya maji, tutarudi kwenye maisha yetu yale yale. Mlitaka mabadiliko, Dr. Magufuli amewapa mabadiliko kwa kuwajengea miundombinu mizuri. Naomba muitunze na mzingatie sheria, taratibu na kanuni.